Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Hili imetimia saa 6 kamili hapa Ujerumani, saa 7 kamili Afrika Mashariki. Hujambo na karibu. Kwa niaba wenzangu, jina langu ni Saumu Njama.
DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni habari hizo kwa ufupi. Msomaji wako mchana wa leo ni mimi Jacob Safari. Ujumbe wa Afrika wawasili Kiev huku tahadhari ya shambulizi ikitolewa. Idadi ya vifo Sudan yapindukia 2000 na gavana mmoja auawa. Na Kosovo yalaani utekaji wa maafisa wake wa polisi uliofanywa na Serbia. Habari kamili. Kiev. Kumetolewa tahadhari ya shambulizi la angani katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev, leo, wakati ambapo ujumbe wa viongozi wa Afrika umewasili mjini humo. Maafisa wa mji wa Kiev wametoa tahadhari hiyo baada ya jeshi la Ukraine kusema kwamba makombora kadhaa ya Kalibri kutoka Urusi yamerushwa kutokea Bahari Nyeusi na yanaelekea Kiev. Haya yanafanyika wakati ambapo rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa akiwa amewasili Ukraine kama sehemu ya kundi la marais wane na wawakilishi watatu wa serikali za Afrika wanaoshughulika na juhudi za upatanishi kati ya Kiev na Moscow. Kikosi hicho cha ngazi ya juu kinatarajiwa kukutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky leo na hapo kesho kikutane na rais Vladimir Putin wa Urusi. Wakati huo huo, taarifa kutoka ikulu ya Kremlin zinasema Rais Putin yuko tayari kwa mazungumzo ya usuluhishi wa mzozo wa nchi yake na Ukraine. Khartoum. Vita vya Sudan hapo jana vimeingia mwezi wake wa tatu huku idadi ya vifo vikiripotiwa kupindukia 2000. Haya ni kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na shirika moja la kunakili takwimu za mizozo. Idadi hii ya vifo imefikiwa baada ya gavana wa jimbo moja kuuawa huko Darfur. Gavana huyo Hamis Abdullah Abakar aliuawa saa chache baada ya kufanya mahojiano na kituo kimoja cha televisheni cha Saudi Arabia ambapo aliwakosoa wapiganaji wa RSF. Umoja wa Mataifa umesema mashuhuda wamearifu kwamba gavana huyo aliuawa na wanamgambo wa Kiarabu na wapiganaji hao wa RSF ambao wamekanusha kuhusika na tukio hilo na kulaani kuuawa kwake. Wizara ya Ulinzi ya Marekani imelaani machafuko hayo ya Darfur ikisema yanaleta kumbukumbu ya kilichotokea miaka 20 iliyopita katika mapigano yaliyosababisha vifo vya mamia kwa maelfu ya watu. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn. Pristina, Kosovo. Kosovo imesema itaongeza ulinzi katika mpaka wake na Serbia wakati ambapo nchi hizo mbili zinalaumiana kwa kutumia na vikosi vya watu waliojihami. Waziri Mkuu wa Kosovo Albin Kurti amelaani taarifa za kukamatwa kwa maafisa wake watatu wa polisi kulikofanywa na maafisa wa Serbia. Kurti ametaja tukio hilo kama utekaji nyara na kudai kwamba lilitokea ndani ya Kosovo. Waziri mkuu huyo amekosoa hatua ya walinda amani wa kimataifa wanaoongozwa na jumuiya ya kujihami ya NATO waitwao KFOR kwa kushindwa kutangaza msimamo wao kuhusiana na tukio hilo. Tukio hilo linaongeza mvutano uliopo kati ya pande hizo mbili ambao umegeuka na kusababisha machafuko katika miezi kadhaa iliyopita. Machafuko hayo yamesababisha hofu ya kuzuka tena kwa mapigano kama yaliyotokea kati ya mwaka wa 98 na 99 nchini Kosovo na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 10,000. Athens. Walinzi wa pwani ya Ugiriki kwa siku ya tatu na ya mwisho leo wameanza juhudi za utafutaji katika eneo ambapo boti kubwa ya uvuvi iliyokuwa imejaa wahamiaji ilizama. Mpaka sasa mamia ya watu hawajulikani walipo na wanahofiwa kufariki dunia. Juhudi hizo za utafutaji zinazofanywa siku nzima zinaendelea licha ya matumaini madogo ya kupatikana kwa manusura au miili baada ya kutopatikana kwa mwili hata mmoja tangu Jumatano, Wakati miili 78 ilipopatikana na watu 104 kuokolewa. Na hatimaye Roma. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ameruhusiwa kuondoka hospitali leo mjini Roma alikokuwa amelazwa na kufanyiwa upasuaji. Daktari aliyemfanyia upasuaji anasema hali yake imeimarika. Papa Francis mwenye umri wa miaka 86 ameondoka hospitali akiwa kwenye kiti cha magurudumu akitabasamu na kupungia mkono kundi la watu waliokuwa wamekusanyika nje ya hospitali hiyo kumtakia heri njema. Badala ya kwenda moja kwa moja Vatican, Baba Mtakatifu alisimama na kusali kwa dakika 10 mbele ya sanamu ya Bikira Maria katika kanisa kuu la Mtakatifu Maria, sehemu ambayo husimama mara kwa mara baada ya ziara zake nje ya nchi kwa ajili ya kutoa shukrani. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.